Maadhimisho ya sikukuu ya vijana ulimwenguni yalisherehekewa katika kaunti ya Uasin Gishu, eneo la Huruma, eneo bunge la Turbo, huku timu zaidi ya 10 za vijana wakishiriki mchezo wa soka. Mwanahabari wetu Kevin Chesum alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Maadhimisho ya siku ya kimataifa ya vijana yamepambwa kwa shamra shamra ya aina yake katika wodi ya Huruma, eneo bunge la Turbo, kaunti ya Uasin Gishu, huku michezo ikitumika kama nyenzo kuu ya kuhamasisha afya ya akili.
What we are doing today is we are celebrating the International Youth Week, as well as we have what we call the Kick for Peace tournament. So what is happening here today is that we brought together 16 teams, both male and female, and they are competing against each other, but also we are sharing messages of mental health. We also have free medical checkups. We also are sharing messages of peace, and we are...
Timu zaidi ya 10 za kandanda zimeshiriki katika michuano iliyoandaliwa na vijana wa kaunti ya Uasin Gishu wakishirikiana na mashirika mbalimbali yasiyo ya serikali. Lengo kuu likiwa kuhubiri amani na kuwarai vijana kutotumia dawa za kulevya.
We want to use youth to be ambassadors of peace, and that's why we have such an event here today. We are here to advocate for peace. We want youth to be on the front line so that peace will be established in our midst and in our society today.
Kiongozi wa vijana kaunti ya Uasin Gishu, Kevin Kipletinga, amewasihi vijana kujitokeza kwa wingi na kushiriki katika michezo hiyo ambayo huandaliwa kila mwaka, kwani michezo hiyo hukuza vipaji na hata afya ya kiakili.
Kwa sababu wameleta event ni kufanya maboys mtaani wasikuwe na idle minded, wakikaa hivyo area mambo inaharibika.
Tuone vijana wakicheza volleyball, tuone vijana wakicheza netball, tuone vijana wakicheza handball, tuone every talented person akuja hapa showcase talent yao. Otherwise sisi tunashukuru na happy International Youth Week.
Nikiripotia runinga ya Stewards kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mimi ni Kelvin Chesum.
Na kufikia hapo hatuna la ziada kwa taarifa hizi na zinginezo. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, TikTok, YouTube na Instagram kama Stewards TV. Tutafurahi sana kusikia kutoka kwako. Langu ni kuwashukuru wanahabari wote ambao wameshughulika kufanikisha taarifa hizi. Kwa niaba ya wanahabari wote tunasema asante kwa kuwa nasi hadi mwisho. Jina langu ni Eve Njeri, usiku mwanana.